Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na uzima na kuendelea na shughuli zetu za kibunge. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumze kwenye maeneo mawili ama matatu. Kwanza, nimewasikia wenzangu wakisema juu ya umeme. Mheshimiwa Chegeni ametaja mpaka vijiji. Mheshimiwa Spika, nilisema siku ya Wizara ya Nishati kwamba vijiji 8,000 vilivyopelekwa katika kipindi hiki cha awamu ya tano ya Rais Magufuli, sisi watu wa Mchinga hatujapata hata kijiji kimoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ninaomba sana uteki na ulipe kwenye rekodi. Vijiji kadhaa tulivyopata umeme pale Mchinga ni vile vile alivyoviacha Mheshimiwa Rais Kikwete. Mpaka sasa awamu ya tano, leo mwaka wa tano, haijatuletea umeme kwenye kijiji chochote jimbo la Mchinga. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kuwa wewe ndio waziri wa fedha na ndio unaidhinisha fedha, jaribu kumsukuma waziri wa nishati atupelekee umeme kwenye vijiji ambavyo mara zote vimekuwa vikiingia kwenye mpango, kijiji cha Dimba, Luvu na Mkongo, Matapwa na kijiji cha Mputwa. Mheshimiwa Spika, nizungumzie juu ya swala la kuongeza tax base. Sisi ukanda wa Pwani tuna zao ambalo kwa sasa linakuja kwa kasi sana, zao la mwani, na linalimwa karibu ukanda wote wa bahari kuanzia Tanga mpaka kufika Mtwara. Na katika jimbo la Mchinga wananchi wameitikia wito kwa kiwango kikubwa sana, na kwa bahati nzuri zao hili wakulima wake wakubwa ni wanawake, ndio wakulima wakubwa wa zao la mwani. Sasa Mheshimiwa Spika, kwanza kumekuwa na contradiction ya kikodi, kwa sababu nature ya zao lenyewe unaweza ukiliona linaweza likaingia kwenye kilimo kwa sababu ni kama majani, lakini pia lenyewe linalimwa baharini, maana liko kwenye Wizara ya Uvuvi na anayeshughulikia ni katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya uvuvi. Sasa ningeomba wasafirishaji wa mwani wanapotoka kwenye maeneo yale wanayonunua mwani, wanakutana na kodi ambazo zingine walishazilipa, yani watu wa uvuvi wanawatoza kodi zao wakamalizana nao. Ukija tena huku watu wa kilimo na wenyewe kwa kushirikiana na halmashauri wanatoza kodi tena, kitu iko kimoja kinatozwa kodi na wizara mbili. Sasa mheshimiwa, na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Wizara ya Fedha hamjaiwekea kwenye sera na mipango kama ni zao ambalo linaweza likachochea uchumi kwenye nchi. Kwa hiyo ombi langu kwako Mheshimiwa Mpango, liwekeni zao la mwani kwenye orodha ya mazao ambayo yanaweza yakachochea uchumi wa nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Halina gharama kubwa namna ya kulilima, lakini pia kwa ukanda wetu wa pwani ambao tunapata jua kwa muda mrefu, ni zao ambalo linakwenda kuokoa, linaenda kupunguza umaskini kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo liwekeni kwenye sera, liwekeni kwenye mipango. Wakulima wale wa Mchinga mbili, Luvu na natambua mchango wao mkubwa sana, Maloo, Mvuleni, Kijiweni, Kilolambwani na Mnang'ole kwenye jimbo la Mchinga wamehamasika kwa kiwango kikubwa sana Mheshimiwa Mpango. Lakini jambo lingine, upatikanaji wa leseni za ununuzi umekuwa ni mgumu, na jambo hili linapelekea wale matajiri kushusha bei, na hivi sasa bei yake ni shilingi 1000 mpaka shilingi 1500 kwa kilo moja, lakini upatikanaji wake ni mgumu sana. Kwa hiyo mheshimiwa, ningeomba mkiliweka kwenye mpango. Sasa hivi namna lilivyo ni kama swala la halmashauri na Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, kwa maana Wizara ya Fedha sijaona intervention ya kutosha kuweza kuregulate zile sera ambazo zingeweza zikapunguza hizo kodi ambazo zipo. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu swala la athari za korona kwenye uchumi. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kawaida na kila mtu anajua mwenye akili timamu kwamba korona italeta madhara makubwa sana katika uchumi wetu, na niwapongeze sana Benki Kuu kwa hatua walizochukua. Mimi napendekeza Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la ulipaji wa kodi pale TRA, wafanyabiashara, isiwe lazima mtu alipe fedha ya miezi 6 ama miezi 3, hasa vyombo vya usafirishaji. Nimeona pale Lindi TRA imekamata magari mengi, malori mengi Yanakamatwa kwamba hamjalipa kodi, hamjalipa kodi, mnadaiwa TRA. Mimi napendekeza kutokana na shida hii ya uchumi iliyokuwepo ni kwamba hawa watu waruhusiwe hata kulipa kodi ya mwezi. Mifumo yenu ile ya ukusanyaji wa kodi muibadilishe, isiwe tu ina adapt kwenye miezi mitatu, miezi sita na mwaka. Hata mwezi mmoja, miezi miwili, mtu akiweza kulipa aweze kulipa na aweze kufanya shughuli zake zingine, kwa sababu mkisubiri mtu apate fedha miezi sita ama mwaka mmoja inatuletea shida, fedha hiyo haipatikani, magari yanakamatwa, na bahati mbaya sana ukikamatwa unatozwa na faini. Sasa kile kiwango cha nyewe cha kulipa hana, alafu mnamkamata anatozwa na faini, hiyo faini anaitoa wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ili mliangalie sana. Jambo la tatu, na inawezekana likawa jambo la mwisho, mkoa wa Lindi ni wakulima wakubwa sana wa kilimo cha ufuta, na kwa Tanzania nafikiri ndio mkoa unaoongoza. Lakini pia nchi yetu, ili zao la ufuta ni nchi ya tatu duniani, mara pili nasema ndani ya bunge, kwa kulima ufuta. Ni zao ambalo linaingiza kipato kikubwa. Naweza nikasema wilaya ya Kilwa peke yake mwaka jana iliingiza zaidi ya bilioni 5 kutokana na ufuta. Halmashauri ilipata ushuru wa shilingi bilioni 1.4 zao la ufuta. Sasa hivi kule Ruvuma ufuta umeanza kununuliwa, lakini bei imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Zinatolewa sababu kwamba ni athari za corona. Mimi siamini sana. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu fanya tathmini. Matumizi ya zao la ufuta sidhani kama yanaweza kaathirika sana na uwepo wa corona. Lakini pia ni kwa sababu zao lenyewe la ufuta wakati mwingine linasafirishwa kupelekwa nchi jirani hapa kama Kenya, wanunuzi wakubwa wanakuja wanasafirisha. Lakini hata hao maeneo mengine ambao wanakuja kuchukua kama India na nchi za Vietnam na Morocco ndio wanunuzi wetu. Sidhani kama kuna shida ya usafirishaji wa meli.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Mheshimiwa Bobali, pokea taarifa tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge, nataka nimpe taarifa kwamba wanunuzi na walaji wakubwa wa bidhaa zinazotokana na ufuta ni Japani pamoja na China. Na China ndio nchi ambayo korona ilikoanzia, na viwanda vingi vimesimama na watu wengi wako wamepunguzwa makazini. Kwa hiyo mahitaji ya ufuta yameshuka. Kwa hiyo korona ina athari kubwa kwenye biashara ya ufuta.
Pokea hiyo taarifa Mheshimiwa Bobali, umalizie hiyo.
Asante, ninashukuru na nimeipokea kwa mikono miwili. Sasa Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nakisema ni nini?
Bahati mbaya ni kengele ya pili, kwa hiyo.
Oh, asante, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Bobali. Wakati unasema hamna hata kijiji kimoja kilichopata umeme, nilikuwa naona Mheshimiwa Salma anakuangalia. Mheshimiwa Salma Kikwete. Tunaendelea. Nishakutaja Mheshimiwa Shali Raymond.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.